أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وبعد، wapenzi Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza napenda tuchukue fursa hii kutuma risala zetu za rambirambi kwa sahibu al-asri wa zaman al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kwa msiba huu ambao kwamba umemtokea bwana mtukufu kama huyu ambaye kama tumemkusanyikia leo, al-Imam al-Baqir alayhi salam. Pia vile vile salamu hizi zimfikie bwana mtumi na aima wote na maasumuna wote na Waislamu popote pale walipo katika ulimwengu, katika kumbukumbu zao na vikao vyao na majalisi zao za kumkumbuka bwana mtukufu, na hasa katika shahada yake ya al-Imam al-Baqir alayhi assalam. Kabla hatujaweza kuelezea machache ambayo kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha ya kumuhusu bwana huyu, ni muhimu kwanza kumjua al-Imam al-Baqir ni nani. Baada ya kumwelewa, kisha tuangalie mawili matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuafikia kuyazungumza yanayomhusu yeye. Namaanisha kumjua yeye kinasaba. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno ismun. Ismun ni jina. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno laqab, ni sampuli ya jina. Katika lugha ya Kiarabu kuna kunya, ni sampuli ya jina. Ismu yake ni ipi ya imamu huyu? Jina lake yeye ni Muhammad ibn Ali ibn Zain al-Abidin, ibn Ali ibn al-Hussein. Yani ni Muhammad ambaye kwamba baba yake ni al-Imam Sajjad, Imam Zain al-Abidin. Babu yake ni al-Imam al-Hussein, babu yake wa kwanza. Babu yake wa pili ni al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhim Allah salawatullahi alayhim ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hili ndio jina lake, Muhammad bin Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Alikuwa na lakabu. Lakabu ni nini? Lakabu ni jina vile vile ambapo kwamba wapewa ima na familia yako ama na watu wako ama na marafiki zako, ambao kwamba lakabu ile yaendeana na moja katika sifa zako. Inaweza kuwa ni sifa ambazo kwamba pengine ni mzuri ama ni sifa ni mbaya, wakakupa jina kama lile, si lile ambalo kwamba jina alokupa baba yako na mamako. Kwa hivyo imamu huyu pia vile vile alikuwa na laqab na alikuwa na alqab, alikuwa akiitwa Ashakir, alikuwa akiitwa Alhadi. Shakir ni mwenye kushukuru, Alhadi mwenye kuongoza. Lakini laqab ambayo kwamba ilikuwa ni maarufu mashhur kwake yeye ilikuwa ni Al-Baqir. Hii ndio ilikuwa mashhur, Al-Imam Al-Baqir. Na Lakabu hii amepawa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pengine utauliza ni vipi? Kwa sababu al-Imam Bwana Mtume hakumuona nani Imam al-Baqir miaka mingi, yani makumi ya miaka, lakini alimpa vipi jina? Ni pale alipozungumza na sahaba wake Jabir bin Abdullah al-Ansari akimwambia kwamba tutarajia kwamba wewe, siku moja wakizungumza katika mji wa Madina, akamwambia tutarajia kwamba wewe utabakia mpaka utakutana na mmoja katika watoto wa al-Imam al-Hussein, yuqalu lahu Muhammadun, aitwa Muhammad, yabquru ilma ad-dini baqran, atakuwa bwana huyu ni mwenye kuitefua elimu, mwenye kuichimbua elimu katika machimbuko yake. Baqran, kuchimbua, yani atabobea katika elimu, atakuwa na daraja kubwa katika masala ya elimu. Basi Bwana Mtume akamwambia Jabir bin Abdullah al-Ansari kwamba fa idha laqitahu, utakapokutana na bwana huyu, fa aqri'uhu minni salam, mpe salamu zangu. Na kweli Jabir bin Abdullah al-Ansari Mwenyezi Mungu amempa maisha, japo walikutana akiwa ni mzee mzee kweli kweli, mpaka ikawa macho yake ikawa hayaoni tena. Siku moja katika tarikh ya Ibn Asakir atuelezea kuhusiana na suala hili, asema ruwiya an al-Imam al-Baqir annahu qala, imepokewa kwa Imam Baqir asema dakhaltu ala Jabir bin Abdullah, nimeingia kwa Jabir bin Abdullah rahimahullahu alayhi rahmatullahi alayhi, fasallamtu alayhi, nikamsalimia, faradda alayya salam, akanregeshea salamu. Thumma qala li, kisha akasema kunambia mimi, man anta, nani wewe? Wadhalika baada ma kafa basarahu au basaruhu, hiyo ni baada ya kwamba macho yake yalikuwa hayaoni. Faqultu, nikasema Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein, mimi ni Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein. Faqala Jabir bin Abdullah akasema, ya bunayya, ewe kijana changu, udnu minni, nikurubia mimi. Fadanautu minhu, nikamkurubia. Fataqabbala au faqabbala yadayya, akau kumbatia mkono wangu, akaushika mkono wangu. Thumma hawa ila rijli yaqbiluha, kisha akapomoka kwenye maguu yangu, ataka kunishumu kwenye maguu, ataka kunishika maguu kama ishara ya heshima na adabu kwake yeye. Fatahannaitu anhu, nikaliepuka hilo, kwa kuwa huyu ni mtu mzee, ni mzee wangu, sio umri wangu ni mdogo, japokuwa ni imamu, lakini akaliepuka hilo la kumuata kwamba apomoke tini kwenye maguu yake kwa kumpa heshima yeye. Thumma qala li, kisha akasema kuniambia mimi, inna rasulallahi, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuqri'uka salam, yakupa wewe salamu. So ukiangalia ule muda wote bwana mtume ankufa kitambo, vipi leo Jabir anaambia kwamba mtume anisalimia mimi? Akamuuliza, faqultu, nikasema kumwambia yeye, wa ala rasulillahi salam, na rehma za Mwenyezi Mungu pia vile vile, au na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye bwana mtume. Wa kaifa dhalika ya Jabir, na vipi hivi? Yani hili unalosema ni vipi yani kwamba mtume anisalimia mimi baada ya muda mrefu huu? Faqala Jabir bin Abdullah al-Ansari akasema, kuntu ma'ahu, nilikuwa pamoja na yeye, dhata yaumin, siku moja. Faqala li, basi akasema kunambia mimi, ya Jabir, ewe Jabir, la'allaka an tabqa, henda ikawa wewe utabakia, hatta talqa rajulan, mpaka umpate mtu, min wuldi, katika vijana zangu, yuqalu lahu Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, aitwa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, yahabu Allahu lahu an-nur wal hikma, Mwenyezi Mungu atamzawadia mtu kama huyu nuru na hikma. Fa aqri'uhu minni salam, basi mpe mtu huyo salamu zangu.
Haya ni maneno ambayo kwamba yamezungumzwa na wasiokuwa sisi katika tarikhi yao ya kumweleza na kueleza hili neno Al-Baqir latoka wapi. Ni kwamba yeye ameitwa Al-Baqir kwa kuwa na elimu alokuwa nao, alikuwa akichimbua elimu katika machimbuko yake. Kwa kuzidishia nukta hii, msunni mwingine huyu asema, ambaye kama ni Ibn Hajar Al-Haythami, asema Abu Jaafar al-Baqir, huyu Abu Jaafar al-Baqir summiya bidhalika, ameitwa hivyo, ameitwa al-Baqir min baqri al-ardhi, yani kutokamana na nini? Na kuichimbua ile ardhi, kuitefua ardhi, kuichimba ndani. Yani kama mfano huu, elimu aliyokuwa nayo ni kama mtu kuichimba ile ardhi, wa athara makhbaatiha, akayatoa yale yaliyofichamana ndani yake, ndani ya ardhi. Ndani yake kuna mambo mengi, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna fedha. Wa makaminiha, na yale yaliyoko ndani yake, akawa yuatekua na kuwachimbua na kuyatoa nje. Basi asema bwana huyu, asema fakadhalika, basi ni hivyo hivyo, huwa adhharu, huyu Imamu al-Baqir amedhihiri min makhbaati kunuzi al-maarifi wa haqaiqi al-hikma wal-ihkami wal-lataif, katika kuchimbua kunuzi zile, kunuzi yani mazuri ambayo kwamba yapo katika elimu, yako katika hikma, yako katika kuhukumu. Huyu bwana ameitwa Al-Baqir kwa sababu kazi yake kubwa alofanya ilikuwa ni hii. Ma la yakhfa, na hili halifitiki kwa mtu yoyote, illa ala muntamisi albasira, isipokuwa yule ambaye kwamba ni mpofu wa kuona. Mtu ambaye kwamba haoni, basi hawezi kumuona al-Imamu al-Baqir kwa sifa hii ambayo kwamba amepawa. Hii ni laqab ambayo kwamba Bwana Mtume amempa imamu kama huyu kwa kumuita al-Imamu al-Baqir. Kunia yake, kunia nini katika lugha ya Kiarabu? Ni kumuita mtu baba yake fulani, abu fulani au mama yake fulani. Huyu pia naye alikuwa na kunia, alikuwa akiitwa nani? Abu Jaafar, ni kunia yake maarufu Abu Jaafar. Hata ukiingia katika vitabu vya riwaya, masadiri zetu, vitabu vya riwaya za Ahlul Bait, ukisikia Abu Jaafar ni al-Imam al-Baqir. Imepokewa kutoka kwa huyu bwana Abu Jaafar, ujue ni al-Imam al-Baqir. Amezaliwa imamu huyu al-Imam al-Baqir katika mji wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mji wa Madinatul Munawwara, siku ya Ijumaa ambayo kwamba ilikuwa ni tarehe mosi mwezi wa Rajabu mwaka wa 57 wa Hijria. Mama yake ni nani? Tumemwangalia baba yake kule. Baba yake ni Zainul Abidin, Imam Sajjad. Mama yake ni nani? Mama yake ni Fatima bintul Hasan bin Ali bin Abi Talib. Angalia ile connection ambayo kwamba iko hapa baina ya al-Imam al-Baqir na kule alikotoka, na yasemekana kwamba kulingana na vile ulamaa wetu walivyonakili ni kwamba yeye ndiye mwanzo, ni Hashimiyun wa mwanzo alozaliwa katika Banu Hashim khalis, piwa Banu Hashim, kwa sababu ikiwa baba yake ni al-Imam al-Baqir, al-Imam al-Baqir baba yake ni nani? Ni Sajjad. Sajjad amezaliwa na al-Imam al-Hussein. Imam al-Hussein ndugu yake ni nani? Ni al-Imam al-Hasan. Kisha huyu al-Baqir yuja kuoa kwa nani? Kwa al-Imam al-Hasan. Hakukuingia damu hapa ya ajnabi yoyote kama ilivyokuwa kwa maimamu wengine. Mathalan ameoa mke ambaye kwamba si kabila la Banu Hashim, sio? Ni tofauti. Huyu ilikuwa kizazi chake ni khalis, ni Banu Hashim piwa. Kwa hivyo mama yake ni huyu. Na tukija tukiangalia katika upande wa wake zake, nikimalizia upande wa nasaba, alikuwa yeye ana wake watatu walomzalia Watoto saba, wake watatu waliomzalia watoto saba. Wa kwanza ni Ummu Farwa ambaye kwamba watoto wake ni Jaafar na Abdullah. Jaafar ni huyu ni Jaafar as-Sadiq ambaye kwamba ni imamu baada ya nani? Ya al-Imamu al-Baqir, ni mtoto wake huyu. Mama yao ni huyu Ummu Farwa. Mke wake wa pili ni Ummu Hakim ambaye kwamba watoto wake ni Ibrahim na Ubaidillah. Hawa wamezaliwa lakini wakafa wakiwa ni wadogo. Kisha mke wake wa tatu ni Ummu Walad ambaye kwamba amemzaa Zainab na Ummu Salama. Kwa hivyo alikuwa na wake watatu ambao kwamba wamemzalia watoto saba, wakiwa watano ni wanaume na wawili ni wanawake. Nataka kuingia katika nukta nyingine. Ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wamuona vipi al-Imamu al-Baqir? Sisi tumuona kwamba ni imamu wetu, imamu watano katika ile silsila ya aima 12 ambao kwamba tumepawa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafuata. Lakini je, masuni nao ulama wao wazungumza nini kuhusu bwana kama huyu? Wamiminia sifa ambazo kwamba si za kubahatisha. Wamemkubali kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba ana heshima ya hali ya juu. Tukichukua mfano wa mwanachuoni wa Kisunni Abdullah bin Ata al-Makki asema, ma raaitu al-ulamaa, sijaona mimi wanavioni, inda ahadin, kwa mtu yoyote, asgharu minhum, ambao kama ni mdogo wao, inda Abi Jaafar Muhammad bin al-Hussein, litawadhuihim lahu, kwa tawadhu yao kwake yeye. Hawa ni ulama wa Kisunni. Asema mimi sijaona wanavioni ambao kwamba ni watu wazima wamebobea katika elimu yao, lakini wakiwa mbele ya al-Imamu al-Baqir wanakuwa wanyonge, wanakuwa na tawadhu ya hali ya juu, wanamheshimu, wanamtukuza, wanamuinua. Mpaka akasema walaqad raaitu al-Hakam ibn Utayba, na nimemuona huyu Hakam ibn Utayba maa jalalatihi fil qaum, mtu ambaye kwamba alikuwa na utisho, alikuwa na haiba katika jamii aliyokuwa akiishi, lakini maa jalalatihi fil qaum baina yadayhi kaannahu sabiyun, akiwa mbele ya Imam al-Baqir anakuwa kama mtoto, anakuwa kama mtoto mdogo, baina yaday muallimihi, ambaye kwamba yuko mbele ya mwalimu wake. Mtu mzima, mtu ana haiba, watu wamheshimu katika mji, yeye ndiye aheshimika zaidi, lakini akiwa mbele ya nani? Al-Imam al-Baqir anakuwa kama mtoto mdogo ambaye kwamba yuko mbele ya mwalimu wake. Huyu ni mwanachuoni mmoja. Niangalie mwanachuoni mmoja mwingine ambaye kwamba ni Ibn al-Imad al-Hanbali. Ibn al-Imad al-Hanbali asema kana min fuqahai ahli al-Madina. Imam al-Baqir alikuwa ni mmoja katika wanafuqaha, katika wanasheria wa Kiislamu katika mji wa Madina. Waqila lahu al-Baqir, na ameitwa yeye ni nani? Ni al-Baqir li'annahu baqara al-ilma, kwa sababu haki yake yeye ameitefua elimu, ameichimbua elimu, akaipanua elimu. Ay shaqqahu wa arifa aslahu, ameitimbua na akajua asli yake, watawassaa fihi, na akaipanua ile elimu. Na ndio utaona kwamba ameweza kutoa wanafunzi wengi katika madrasa yake, wanafunzi zaidi ya 462 ambao kwamba wametakharaj kwake, wamegraduate kwake, wamegraduate katika fani mbalimbali, katika fiqhi, katika akhlaq, katika sira nabawiya, katika Al-Quran Al-Karim, katika tauhid. Zote hizi wametakharaj, wamezisoma kwa nani? Kwa Al-Imamu Al-Baqir. Watukufu wa Islamu, ameishi bwana huyu Al-Imamu Al-Baqir Katika kipindi ambacho kama ni kigumu, manake ameishi katika utawala wa Banu Umayya, tena kulikuwa na makhalifa watano ambao kwamba ameishi wote katika maisha yake yote, ameishi ndani ya makhalifa. Yeye ni imamu kwa upande wetu sisi, ahlan wa sahlan, lakini kulikuwa na maimamu wengine tangu alipoanza Abubakar kule mbele na Omar na nani, ule msururu ilifuata, wakaja wakashika Banu Umayya, wakaja wakashika Banu Abbas. Sasa yeye aliishi katika kipande cha zama za hawa viongozi wa Banu Umayya. Katika viongozi hawa watano ni Al-Walid ibn Abdul Malik, ni Suleiman ibn Abdul Malik, ni Umar ibn Abdul Aziz, ni Yazid ibn Abdul Malik, ni Hisham ibn Abdul Malik. Hawa ndio viongozi wa Banu Umayya ambao kwamba Al-Imam Al-Baqir aliishi nao katika zama moja. Kumuhusu huyu Umar ibn Abdul Aziz, Al-Imam Al-Baqir ana maneno ambayo kwamba yapo maneno haya, asema kwamba ikiwa kuna mtu ambaye kwamba afaa kuhurumiwa na kusikitikiwa, basi ni huyo Umar ibn Abdul Aziz. Kwa nini? Asema ndiye ambaye kwamba afaa kusikitikiwa, huyo ndiye ambaye kwamba amekataza zile laana ambazo kwamba alikuwa akilaaniwa al-Imamu Ali katika manabir za Juma. Ilikuwa misikiti, kwenye mimbari za misikiti, makhatibu kila Ijumaa kuanzia mwaka wa 40 wa Hijria mpaka mwaka wa 100, na al-Imamu Ali alaaniwa kwenye nini? Kwenye manabir, mpaka imekuwa ni sunna. Kila khatibu hawezi kutoa khutba yake aikamilishe bila kumlaani Imam Ali. Kwa hivyo afaa kuhurumiwa huyu. Jambo la pili alilofanya ni lipi Umar ibn Abdul Aziz? Ni kwamba ameichukua Fadak akairudisha kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Fadak ambao kwamba khalifa wa kwanza amwambia wewe huna haki ya kurithi, mitumi hawarithiwi. Ilipofika zama zake Umar ibn Aziz aliweza kuitukua ile Fadak na kuwarudishia nani? Ahlul Bait. Kwa hivyo afaa kuhurumiwa mtu huyo, afaa kusikitikiwa Umar ibn Abdul Aziz. Mpaka wenzake wakamuuliza, hasa wewe watakuwafanya hivi, watakusema kwamba wale ambao kwamba walikuwa kipindi kile na hawakumpa na Fatima ardhi ya Fadak kwamba wamekosea, watakumaanisha hivyo? Akamwambia la, sisemi kwamba wamekosea au hawakukosea, sisemi hivyo, lakini nasema lau ni mimi nilikuwa kipindi kile na nina mamlaka, ningechukua ardhi ya Fadak nikawapatia Ahlul Bait, ningepatia Fatima alayha salam ardhi yake. Kwa hivyo Al-Baqir, Imam Baqir alayhi salam asema huyo Umar ibn Aziz afaa kusikitikiwa kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba ameyafanya katika Uislamu. Al-Imam Al-Baqir amekufa kwenye mikono ya Hisham ibn Abdul Malik. Taban huyo Umar ibn Aziz alipoyafanya haya, kabla sijakwenda mbele, hakuchukua muda, kwa sababu alipoanza kwamba sasa watu wameona huyo ataka kuonyesha kwamba arudisha haki za Ahlul Bait. Alikuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wakamuua kwa sababu haya ambayo kwamba alikuwa akiyafanya. Amekufa kwenye mikono ya Hisham ibn Abdul Malik tarehe 7 ya mwezi Dhulhijja mwaka wa 114 kwa amri ya huyu bwana ambaye kwamba alikuwa ana chuki kubwa na Ahlul Bait. Ameonyesha chuki kubwa kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Nikimalizia mazungumzo yangu, twasoma nini? Ni somo gani ambalo kwamba tunaweza kulisoma kwa Al-Imam Al-Baqir alayhi salam. Ni masomo mengi, hatuwezi kuyasoma kwa dakika za kuhesabu. Maimamu wote hawa wana mambo mengi, wana kunuz. Lau mtu twakaa siku nzima au siku mbili, kuna mengi ambayo kwamba tutayatukua kutoka kwao, lakini iko time hiyo, uko uwezo huo. Kwa hivyo tutukue moja ama mawili ambayo kwamba tutaweza kutoka nayo leo kutoka kwa al-Imamu al-Baqir alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imepokea kwa Jabir al-Ju'fi qala, amesema qala Abu Ja'far, asema Abu Ja'far. Abu Ja'far tumesema nani? Al-Imam al-Baqir alayhi salam. Amwambia Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ya Jabir, ewe Jabir, yaktafi man ittakhadha at-tashayyu'a, je, yatosha kuchukua ushia au yule ambaye kwamba autukulia ushia ama ajitukulia kwamba yeye ni mshia, an yakula, aseme bihubbina ahli albayt, kwamba yatupenda sisi ahli albayt, yatosha hilo? Amuuliza nani? Jabir ibn Ju'fi. Jabir ibn Ju'fi. Yatosha mtu kusema kwamba mimi ni mshia basi ikawa yeye amesalimika, ni mshia wa ahlul bait, mimi ni mshia wa Mama Ali? Hakungoja jawabu, alimuuliza kisha akamjibu, na amemjibu kwa msururu mrefu karibu kurasa mbili, yale yote ambayo kwamba wewe wayajua ambayo kwamba ni mema ambayo kwamba watakana Muislamu yote ayafanye, ameyataja nani? Al-Imam al-Baqir. Asema fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma shi'atuna, si katika mashia wetu au si katika shia wetu huyo, illa man ittaqa Allah, isipokuwa yule mwenye kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ata'ahu, na akamtii. Kwa hivyo kumbe kuna masharti yake. Kuwa mshia tu si sababu ya kwamba wewe umeongoka, la. Baada ya kuwa mshia kuna kazi ambazo kwamba zafaa ufanye nini? Uzitekeleze. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mashiatuna, hawakuwa ni mashia zetu, illa man ittaqa Allah, isipokuwa yule kama amemcha Mwenyezi Mungu, wa ata'ahu, akamtii. Kumcha Mwenyezi Mungu tunajua ni kufuata zile amri zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu azitaka kutoka kwetu, ni kukatazika na yale mabaya yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza hata kitu yafanye. Basi ukiwa utayafanya hivi, basi utakuwa wewe ni mishia atina. Lakini kama utakuwa tu ni shia jina, lakini matendo hakuna, itakuwa hapo hakuna nini? Hakuna ushia. Wama kanu yurafuna, na wala hawatojulikana, watajiita ni mashia. Wama kanu, hawatojulikana kwamba wao ni mashia, illa bitawadhu, isipokuwa kwa tawadhu, wawe wanyenyekevu mbele ya watu, watakhashu, wawe na khashia, wawe na hofu mbele ya watu, wa adaul amana, na kutekeleza amana. Umeaminiwa, utekeleze uaminifu, na yote yale ambayo kwamba kama nilivyosema, yale ambayo kwamba twatakiwa sisi kuyafanya na twatakiwa sisi kuyaepuka. Maneno haya yafanana na maneno ya al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, asema kumuhusu Imam Baqir, asema amekusanya Imam al-Baqir baina ya elimu na matendo. Amekusanya vitu vyote viwili. Hakukusanya elimu peke yake, hakuwa bahari katika elimu peke yake, la, alikuwa bahari katika elimu na katika matendo alikuwa akifanya kazi. Na huu ndio msiba ambao kwamba umma wa Kiislamu uko ndani yake. Mtu anaweza akasoma akafika kilele, lakini kuja ukiangalia matendo yake yakawa hayakupi ile picha ile elimu yake. Na haya tuyaona kwa macho, tuyashuhudia ulimwengu mzima. Wako wanavioni ambao kwamba wamesoma, unajua ni alim kadhaa, yule alim fulani huyu, shona, lakini ukija angalia kwenye matendo yake ni msengenyaji mathalan, Ni lawat mathalan, mtu afanya uliwati. Sifa mbalimbali ambazo kama wazijua zile mbovu mbovu, awe mtu azifanya. Lakini Imam Baqir hakuwa hivyo. Imam Baqir amekusanya elimu, amekuwa ni mwanachuoni na vile vile alikuwa na matendo mazuri. Na hili ndilo ambalo kama la muudhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kwa nini mwasema mambo ambayo kama nyinyi wenyewe hamuyafanyi? Mwaambia watu. Fuateni maneno yetu, msiangalie matendo yetu bana. Fuateni maneno yetu. Vipi yani taathiri vipi? Elimu yako yafanye ambatane na nini? Na matendo yako. Mwenyezi Mungu achukia wewe waamrisha mazuri watu wayafanye, lakini wewe mwenyewe huyafanye. Hili ni somo fupi ambalo kwamba nimependa kulieleza, tutoke nalo inshallah kwa siku ya leo. Mpaka hapa nitakoma. Ikiwa nimeeleweka ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sikueleweka inshallah siku nyingine nitaweza kueleweka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.